Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi naomba nizungumze kidogo kuhusu swala la Sheikh Walidi. Naona Waislamu walo wengi wanalizungumza hili swala kimakosa kabisa na kulikuza, wakati ni swala dogo mno ambalo lina sheria zake katika Uislamu, bali pia utakuta hawa mashekhe hawa ambao wapo na wapo katika nadhifa tofauti wanafanya makubwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hayatakiwa, hayapasi wao kuyafanya. Bali tukirudi kwenye kadhia kwa Sheikh Walidi ameoa, na baada ya kuoa amepata mtoto, amemwacha mwanamke kama inavyozungumzwa. Sasa kuacha sio tatizo, mtu anaweza akaacha, na nakubali kuna sheria zake tu zimewekwa namna ya baada ya kumwacha huyu mwanamke kumpa haki zake. Kuna haki zake zinatakiwa ziangaliwe, lakini moja katika haki hiyo ambayo huyu dada anachokidai kuwa ni haki ya kuangaliwa mtoto wake, hichi tuliendo anachokipigia zogo, haki za huyu mtoto. Na wengi wanaozungumza kwa huyu mtoto Sheikh Walidi wanasema kwa amesingiziwa. Uislamu una taratibu zake katika kumkataa mtoto. Issue kwa kipimo cha DNA hakijulikani kwa hukumu za kisheria. DNA ni ya juzi tu, hakijulikani kabisa, wala hakimo katika hukumu za kisheria. Na mwenye kukifanya kupima mtoto ili kumjua kama wake au si wake kwa kutumia kipimo cha DNA anapata dhambi, kwa sababu si hukumu yake. Uislamu umekuja kipindi cha nyuma, hata DNA haijaja. Na matokeo kama haya, wazee wa kiume kuwakataa watoto wao yalikuwepo, bali kuna sharti zake. Sasa hizo ndo za kuangaliwa. Je, Sheikh Walidi alizitumia? Yes, ni Muislamu na anajua hukumu za kisheria za Kiislamu, alizitumia? Kama kazitumia, basi nafikiri haya asingelikuwepo, ungelipatikana ushahidi kwa yeye alimkataa yule mtoto. Sasa wengi wanaomlaumu huyu mama kafanya jambo si la kimakosa, kwa sababu ili swala anaonesha kwa halikuanza leo, hili swala ni la nyuma na kapita kila hatua, lakini kwa vile ana nadhifa huyu shekhe akaona kulizima na kutopata haki zake huyu mama. Kwa hiyo kuja kulizungumzia katika jamii tena, wala hakuzungumza kwa ubaya, hakumsingizia zina, hakumsingizia kabisa kwa yeye amezini naye. Yuko wazi kabisa alimuoa, ni mkewe kabisa alikuwa, japokuwa sasa hivi anasema ameshaachana naye. Yuko wazi kabisa yeye anachokidai ni haki za mtoto wake kupatiwa, na hii ni sahihi kabisa. Kwa hiyo shekhe ile alifanya ni swala dogo mno, kwa sababu jamii kubwa ndio iko hivyo, kwa inatelekeza wanawake ambao wamewaoa kwa ndoa kwa kisingizio kwa labda wanawake ni wazinifu. Na kama ni kweli shekhe amefikia hatua hiyo kusema kwa mtoto akapimwe DNA ili ajue yake, kwanza ameonyesha utovu wa nidhamu, kutoishi kwa kutumia Uislamu. Kisha yeye amepewa nadhifa ambayo anasema anasimamia kwa ajili ya Uislamu. Hii kupima DNA tu kwanza haikubaliki kisheria kama alivyozungumza hapo mwanzo, lakini pia kusema kwa yule mtoto sio wake, ina maana hapa pia pana shutuma za uzinifu kwa mwanamke akiwa ndani ya ndoa, anamsingizia pindi mwanamke ikiwa hakuzini na mtoto ni wake yeye. Sheikh Walidi anatakiwa ashtakiwe kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu na ahukumiwe kwa mujibu wa Uislamu, kwa sababu kwanza katika mambo ambayo ya madhambi yenye kuangamiza, basi moja ni hili, kumsingizia mwanamke uovu. Na maana unaposema ukapime DNA, basi kwanza anashaka naye kwa huyu mtu amezini. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa zaidi pia kuliko hata hilo kosa ambalo la kumtelekeza mtoto, kutompa haki zake, kumsingizia, kwa sababu hili ni mambo ambayo yenye kuangamiza. Swala la kumpa mtoto haki zake saa yote linaweza likatatuka. Je, swala hili sasa Ina maana kama ni uongo, ina maana afanye toba ya kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile hatuna hukumu za kisheria za Kiislamu zinazosimamia, lakini atatakiwa Sheikh Walidi awe wazi kabisa, kwa sababu wengi wazungumzaji kwanza hawajui hukumu za kisheria za Kiislamu, hawazijui. Wao wanazungumza tu puzi, wanazungumza tu, ndio inafikia hatua mpaka kuna wengine wanasema Sheikh Walidi kazini, si mkewe, si yule mwanamke yuko wazi kabisa kwa sasa hivi sio mumewe sahihi, na tangu alipokuwa si mumewe Sheikh Walidi hakufanya naye tendo la ndoa. Yeye ana tendo la ndoa amefanya naye pindi pale alipomuoa. Kwa hiyo hapa asiangaliwe Sheikh Walidi kwa sababu ya zina. Kupatikana kwa mtoto hapana, laangaliwe, je, huyu mtoto ilikuwa kweli anamhudumia? Na je, kama alimkataa tangu mwanzo alifuata sheria za Kiislamu kwa kumkataa kwa mujibu wa hukumu za kisheria za Kiislamu, sio za kwenda dini. Uislamu hutambui hivyo. Amefunga ndoa kwa ajili ya Kiislamu, basi amalize kwa mujibu wa Uislamu. Hivi ndio inavyotakiwa kuangaliwa. Kwa hiyo nyie kina Diva, msizungumzie Uislamu wakati hamuujui. Msitake kuhukumu, kumlaumu huyu mama. Huyu mama ana matatizo, na sio yeye tu, wako wengi kama hao. Sisi Uislamu umekuja kutatua matatizo, na matatizo yenyewe ndo kama haya katika jamii. Sasa mnataka kuonesha kama Uislamu haujaonesha suluhisho ya matatizo kama haya pindi yanapotokea. Kwa hiyo mashehe mnayozungumzia, msikae katika ubavu mmoja, kwa labda kwa sababu huyu ni shekhe, kwa hiyo mumzamishe, amdidimize mwanamke huyu, ana haki zake. Wapi aende? Ashapita kila sehemu na bado anatishiwa, anazungumza yeye mwenyewe anatishiwa. Kama ni hivyo basi tukae tulizungumze kwa ubavu mmoja. Kwa nini tunakaa katika watu katika masuala kama hayo yanapotokea, tumwangalia mtu cheo chake kisha tena tunamdidimiza yule ambaye anadhulumika? Kwa hiyo Waislamu, sisi tuna Uislamu wetu uliokuwa uko safi kabisa, ambao tunataka tuliojifunga nao, ambao tunataka mambo yetu yapelekwe na Uislamu. Mimi kwa hili ni dogo mno alilofanya Sheikh Walidi kuliko hayo anayoyafanya Sheikh Walidi. Nakwambia tena, na nafikiri kuna mada zangu katika Facebook niliziandika kuhusu wewe na baadhi ya mashehe wengine. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia Uislamu ili watu wakimbilie kwetu sisi, tuwaoneshe matatizo. Wenye kudhulumiwa basi tuwaoneshe nini chanzo cha dhulma na nini suluhisho lake, sio kusimama na watu wenye kudhulumu ikesha tukakandamiza wale wenye kudhulumiwa. Sasa watu wengi wa Waislamu wasiokuwa Waislamu wanatukimbia sisi Waislamu kwa sababu tumekuwa na wale wenye kudhulumu na wao tunawakandamiza. Ndio inatokea watu wahuni, washenzi, wazinifu ndio wanakimbiliwa sasa hivi, kwa sababu tu wanagusa zile dhulma, japokuwa hawana suluhisho. Masuluhisho yao yapo yale yale kama wale wanaodhulumu, ndio masuluhisho yao. Hawana masuluhisho kabisa. Sisi Waislamu tuna masuluhisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha alivyokuja akayakuta katika jamii. Sasa dhulma kubwa ulioibeba mashehe, hasa BAKATA na mashehe wengine, kwa nini mnakubali kutumika na serikali za kitawaghuti? Kwa nini serikali ambazo zinahukumu kinyume na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini hatuishi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi alipokuwa Maka? Kwa nini mnashiriki kabisa? Yani baada ya kuwakataa nyinyi sasa mnawakumbatia na bado mnafadhilisha yale ambayo wanaoyafanya. Hii ni dhulma kubwa zaidi, na mnafika mpaka kufikia hatua tunaweza tukasema mnartadi kabisa. Hivi Sheikh Walid unazungumza kwa aya ya Qur'ani, tuwe katika sera za vyama ambavyo vinapingana na Allah subhanahu wa ta'ala, vyama vya kidemokrasia. Hujui ka demokrasia na ukafiri, hujui ka demokrasia unashindana na Allah subhanahu wa ta'ala. Umekuja kuyapinga yale ambayo yanapingana kabisa wazi wazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mnayofanya ni makubwa zaidi, na raia au na Waislamu wengi hawayajui. Ndio maana ili swala wanalichukulia kimbuga kama kosa kubwa. Kosa kubwa wao ndo wanalifanya liwe kosa kubwa, lakini swala ni dogo kabisa. Ni swala la kushindwa au kukataa kumsimamia kiumbe ambacho yeye anapaswa kumsimamia, kumpa haki yule ambaye kwa mujibu wa hukumu za kisheria zinamtambua kama yeye ni mwanawe. Sio swala la kuzini, yeye hakuzini. Sasa watu wanalifanya kubwa, sasa ndo wanamtia makosa zaidi Sheikh Walidi kwa kutaka DNA. Sheikh Walidi ina maana anamzulia mwanamke ni mzinifu.
Kwa hiyo tusiyazungumze mambo ambayo sisi hatuyaelewi, sisi tuzungumze ule wakia ulivyo. Kama kafanya Sheikh Walidi ni mkewe alikuwa mtoto amepatikana ndani ya ndoa, basi Sheikh Walidi alipaswa kama anamkataa amkatae kwa mujibu wa hukumu za kisheria, na mpaka sasa hivi naosha hakumkataa, na ndio maana yule dada amelalamika, na kulalamika ni haki yake na hana pa kwenda. Sasa watu wengi wanalichukulia na wanaona labda yule dada ni si Mtanzania kwa sababu ni Mburundi au kutoka nchi nyingine yoyote ile. Sisi Waislamu tunatatua matatizo yetu si kwa sababu ya uraia, nationalism hii mipaka walokata Uingereza. Sisi tunatatua mambo yetu kwa mujibu wa hukumu za sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotaka tuhukumu, bila kumwangalia huyu ni nani, anatoka wapi, cheo chake, wala jinginelo. Kwa hiyo Waislamu tuliangalia hili jambo kwa mujibu wa Uislamu. Ni swala dogo mno hili, dogo mno kuliko haya wanaoyafanya hawa. Huwezi kuwa shehe wa BAKWATA ambao wewe unachukua ajenda sasa za serikali ambazo zinahukumu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jifunge na Uislamu wako, kaa mbali nao. Fa'arid an man tawalla an dhikrina walam yuridu illa alhayata ad-dunya. Sheikh, mpaka hizi aya hamyataki. Hafa hukumu aljahiliyati yabughuna. Mashekhe, kuna aya kadhaa wa kadhaa baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kadhaa wa kadhaa ambayo zinatupasa sisi tuwe mbali kabisa na watu wenye kudhulumu, bali sisi kuwafata kwa taratibu, kuwaonesha wanayofanya sio, na huku tunafanya kazi kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuikomboa ulimwengu hapa ulipo katika dhulma ile ambayo inadhulumiwa sasa hivi, watu ndo kama hivyo wanakosa haki zao. Kwa hiyo hayo ndio ya kuangalia. Kwa hiyo tuangalie hii kadhia si katika hali ya kuikuza na kuonesha uovu mkubwa. Hapana, haya masuala yanatokea katika jamii kama hivyo, bali makubwa zaidi wanayofanya ni hayo ya kuingia katika mifumo ambayo inapingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hata kuchukua ajenda za kimakafiri kabisa kuzileta katika jamii ya Kiislamu na kuonesha kwa inafaa, na wakiambiwa uberuza sasa ufahamu wa Uislamu, uberuza kabisa ufahamu haya na hadithi, uberuza. Sasa hili ndo la kuangaliwa zaidi na kubwa zaidi kuliko hata hili lililotokea. Hili ni swala dogo kabisa. Alifanya kosa, akae chini, arudi kwa Mola wake. Kama ni mtoto wake basi amshughulikie, la kama amemkataa basi fuata hukumu za kisheria, basi imetoka hii. Lakini mashehe na kuaseni mashehe kama wanavioni hao, na kuaseni na kukumbusheni kwa sisi tuna Uislamu. Uislamu na taratibu zake za kufuatwa. Achaneni kabisa. Kwa nini mnataka muwe kama dini nyingine? Tamaa za maisha kweli inakufikisheni hivi, ambayo kuishi kwa muda mfupi kabisa, nauza aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani chache kabisa. Kwa nini? Rudini katika Uislamu, la sivyo mtadhalilika zaidi ya kudhalilika duniani na akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuadhibuni. Kwa hiyo hili hivi ndivyo tunataka tuliangalie hili jambo. Ni swala ambalo mwanadamu wote anaweza akateleza wakati limetokea katika sheria, basi itabidi lifuatwe kwa mujibu wa sheria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.